E bwana, sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, Kimani Mbugua ameweza kupelekwa pale Mathare Hospital arudishwe ili aweze kuangaliwa kama afya yake ya kiakili bado iko. Unajua watu wengi wamekuwa wakiuliza Kimani Mbugua ni nini hii inamfanyikia huu kijana, kijana mdogo, si hata kijana mwenye umri ati wa juu sana. Na shida ambayo anapitia ni utumizi mbaya wa madawa ya kulevya. We have been talking about this whole thing. We have been addressing this particular whole issue. But inaonekana jamaa mwenye ambaye anaambiwa ni kama hataki kusikia. Aliambiwa jamani na Obinna, acha hivi, fanya hivi. Hadi akaahidiwa kuajiriwa kazi pale Obinna TV, lakini jamaa alikataa katakata. Na sasa kuna hili jambo ambalo limeleta joto kubwa katika ulingo wa mitandao ya kijamii ambapo Mike Sonko, gavana wa zamani wa Nairobi, aliweza kuingilia na akaweza kuyasema kuwa hakubaliani jinsi ambavyo Kimani Mbugua anatreatiwa. Mambo ya kwake hayaendi vizuri, anafaa sijui atreatiwa aje. Sijui maoni ya kwako ni yapi? Because kulingana na mimi naona Kimani Mbugua had an issue, an underlying issue with the father. Babake mzazi aliweza kuuza lile gari ambalo Kimani Mbugua alikuwa amenunua, na hilo gari limeweza kuleta shida. Kila mara Kimani Mbugua akirudi nyumbani anasema babangu aliweza kuliuza lile gari, kwa nini? Yaani analiuliza ile swali sana. Kisha akaendelea na kumvamia Obinna kwa kumwambia jamani, Obinna, kuna pesa ambazo Wakenya waliweza kuchanga ambazo yeye anaziita 50K. Yaani anadhania ni 50,000, lakini yeye hajui ni pesa zaidi ya 100,000 ambazo ziliweza kuchangwa na Wakenya. So kila mara kwa mara anashinda pale kwa Obinna anamwambia jamani, Obinna nipatie hizo pesa, pesa ni zangu sio zako. Lakini kile kitu ambacho Kimani Mbugua hajui, ile fedha wakati iliweza kuchangwa, wakati Kimani Mbugua aliweza kuachiliwa hospitali, yani from rehabilitation center pale Mombasa, zile fedha hazikupatiwa Obinna wala hazikupatiwa babake Kimani Mbugua wala mamake Kimani Mbugua. Ile fedha yote iliweza kupatiwa dadake Kimani Mbugua ili pesa iwekwe vizuri. Hawakuwa wanataka interference yoyote na zile pesa. So wakati Kimani Mbugua aliweza kutoka pale hospitalini, jamani, yeye aliweza kushangaa pesa zangu ziko wapi? Na akaanza kutumiwa madawa tena. Kuna ile picha ambayo babake Kimani Mbugua anasema aliweza kutumiwa na dadake Kimani, yani sister. Akaambiwa, baba, hii ndio picha, nimepata vitundu vya tobacco pale nyumbani mwa Kimani Mbugua. Kimani ambaye alikuwa ameteseka kiakili, walikuwa wanampeleka pale hospitali atibiwe asirudie hii uraibu wa madawa, lakini ni kama kwake yaliingilia kwa hili sikio yakatokelea kwa ile ingine, na mambo yakazidi kuwa mabaya. So Kimani alikuwa anaendelea na zile tabia tu zake za kitambo, anaingia TikTok, anapayuka, anatusi kila mtu, anafanya mambo ambayo watu waliona yenyewe huyu hajapona, anafaa kurudishwa Mathare Mental Hospital. Na ndiposa mambo yameweza kufikia pale, ameanza kurudi kwa ile tension wanaita bipolar, yani wenda wazimu kwa Kiingereza, unaitwa majina zingine tofauti tofauti, lakini ni wazimu tu. Tuseme Kimani amewazimika, lakini labda kuna mtu alimlaani, lakini ile laana itaweza kuisha. Watu wengi wamekuwa wakiuliza Kimani Mbugua kwa ile miezi 6 aliweza kukaa kwa rehab, mbona hakusaidika? Alikuwa ameanza kuwa vizuri, lakini wakati ilifika muda wa Krismasi, wazazi wake wakiongozwa na mamake Kimani Mbugua Walienda pale hospitali pale Mombasa Rehab, wakamchukua, wakaomba wale wafadhili ama wale walimu ambao walikuwa wanamwangalia Kimani Mbugua, wakamwambia jamani, tupatie kijana twende tule naye Krismasi. Baada ya Krismasi tutaweza kumrudisha, yani tumrejeshe hapa. Lakini wakati Kimani Mbugua aliona freedom, yani wakati alifunguliwa gate pale wakafika Nairobi vizuri, alirudi kwa ile nyumba ambayo alikuwa amekombolewa pale Thika. So pale Thika kulikuwa na nyumba yake hususan, akaenda pale akaangalia hivi akasema, jamani, mlikuwa mnanitoa niende Krismasi na mweza kunipatia simu mkanipatia laptop ya kwangu ati niweze kuenjoy hii Christmas. Yeye aliona hii haiwezekani. Sasa yeye plus wazazi wa kwake wote walitorokana, yani hakuwa anataka kumwona babake pale, yaani akipigiwa simu anasema staki. Sasa ukweli wa mambo ni kuwa wakati babake aliona jinsi ambavyo Kimani Mbugua ana behave, akaanza kutishiwa. Kimani ni kama wazimu zilianza kurudi mahali zilikuwa, yani. Alichukua simu akaandikia babake message akamwambia, sitaki kukuona mahali yoyote, usinikaribie, na akamwambia aliuza gari lake. So jamani, wewe kama mzazi ukiweza kutumiwa message na mtoto wa kwako akikwambia usijaribu kunikaribia kwa kuwa utaendapo ukiwa kwa police station ama mimi, si unaanza kuona hizo ni vitisho, ni kama ananitishia kaa atanimaliza. Na hilo jambo likaweza kuwashangaza watu wengi wakati babake Kimani aliweza kusema hadharani vile, akisema jamani, mi aliweza kunitishia. Na sio hivyo tu, aliweza kumtishia hadi Obinna, mtu ambaye hakutishia ni Mike Sonko. Sasa Mike Sonko akakuja katikati yao akaweza kuingilia ile story kati, akiangalia jinsi ambavyo Kimani ataweza kusaidiwa na kurejeshwa pale hospitali, aendelee na rehabilitation for another one whole year na asitoke huko. Hata akianza kupigia watu simu akawaambia, hey, nimepona, sijui nimefanya hivi, watu wasikubali ile uongo, because Kimani Mbugua amekuwa akitumia hiyo nafasi, anaambia kila mtu amepona na hajapona, na sisi zote najua ni uongo, hajapona. Ni mambo ambayo inaudhi, inaudhi sana for sure kama mzazi. So jamani, watu wanauliza Kimani Mbugua atasaidika vipi? Because wanaona kama kila mtu amejaribu kadri ya uwezo wake, Kimani hasaidiki. Na hayo ni mambo ambayo inatisha sasa hivi, inaweza kufikisha mahali hata wewe ushangae, jamani, nasaidia huyu mtoto, anaenda anarudi, anaanza matusi, tamsaidia vipi? Lakini aliweza kukamatwa, kuwekwa kwenye gari na Omosh brother yake Oga Obinna, na through the facilitation of Mike Sonko, kijana alipelekwa pale Mathare Hospital, bado matibabu inaendelea. Wacha tugojee tuone atakuwa vipi, kama atarudi normal ama atapelekwa rehab for around mwaka moja hivi. So Kimani Mbugua akiingia pale hivi anatoka, yani anaona nje next year, that is 2026 mwezi wa Januari tarehe 22. Wewe gojea tu uone. So jamani, sisi wote tumetegea tuone jamaa kama atarudi sana, tunamwombea mazuri, tunatumaini atarudi vizuri because he is a very good talented journalist. I know a lot of people don't know that. Kimani Mbugua is so talented, my guy. Script za kwake they are so genius. Yani akiamua kufanya kazi maridadi, lakini akiamua kuendeleza upuuzi na utumizi mbaya wa madawa, tunamwambia bye bye. Kumbuka jina langu ni Anthony Njenga kwa wale wageni hapa, na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya.
Kituo nambari moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. So make sure mme subscribe, like na kushare. Watu wangu hapa, si kesho pia ni siku, situonane. We, kesho pia ni siku.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.